Moja kazi ambazo watu huwa wanasema ni rahisi halafu hawajui changamoto yake ni kama kazi ya ubomoaji. Hasa ngoja nikuonyeshe tu mfano mdogo. Unaona hili paa? Hili la walionifuatilia sana mmeona toka nikiwa nalianza kufumua paa lake mpaka nakuwa hapa, na nitakiwa hapo nifumue mpaka hizi mbao, na kuna baadhi ya kona natakiwa nishushe. Changamoto iko wapi? Ona tu vizuri kabla siongee lolote. Ona, ona, unaona? Hapa huu ndio mpaka wa nyumba na yule kule. Kwa hili eneo unaloliona hapa katikati ni eneo la jirani la huko. Shida inakuja wapi? Unaona mfano hizo mbao hapo chini. Hizo. Hizo. Najua unaziona vizuri. Hizi unavyoziona uhatari wake. Unapofumua huku, ukifanya makosa kidogo, bati likienda likaangukia kwenye vioo pale, tayari kesi unayo, inatakiwa nilipe. Mbao zinafumuka, zimeoza, zinaanguka tu zenyewe chini hizo hapa, nadhani naziona vizuri hapo. Zinafumuka, zinaanguka tu, zimeoza, zinakatika tu. Zinakimbilia zote kule kwa sababu tayari pale kama unavyojua limeinamia upande ule. Kwa moja kwa moja linataka likaangushe kule. Kwa hiyo hii yote bado ni hatari ya kwenye swala la ubomoaji. Kwa hiyo ugumu wa hizi kazi unakuja hapa kwa sababu ni hatari, usipofanya makini, umakini mkubwa ukafanya makosa unaweza kupata majanga na kuleta hasara kubwa, kwa sababu tayari likitokea kitu chochote kimetoka huku na kufumua mimi na kwenda kuvunja vioo vya jirani kule, hilo swala kesi tena inanihusu mimi. Mwenye nyumba moja kwa moja itabidi anidai mimi swala la kulipa. Sasa ni vizuri ukutane na mwenye nyumba jirani ambaye ni mstaarabu, ambaye moja kwa moja atasema, kijana, tunajua bahati mbaya lakini haina shida. Tafuta fundi aje nipachikie kioo kingine hapo, gharamia mwenyewe. Imeisha. Lakini kuta kuna mtu mwingine yeye anaga hiyo. Kwanza inabidi akutulize kwanza ndani bila kujua kwamba hii ni swala la bahati mbaya, alafu bado anataka kulipa. Wewe alipwe tena, alipwe kwa pesa nyingi. Kwa hiyo unakuta hata kama ikiwa kina thamani ya shilingi 60,000 70,000, unakuta nakwambia nataka fidia ya shilingi 500,000. Alafu sasa mtu mwenyewe ndipo kufanya kazi 50,000. Yaani kioo cha 70,000, alafu ndipo kufanya kazi ya kufumua 50,000. Ina maana nitakiwa nikichukua hela hapa nilipe kwa huyo yeye ya kioo, alafu nitakiwa nitafute tena sehemu nyingine nije nilipe fundi kuja kupachika hapo hicho kioo. Kwa hiyo ni moja ya kazi hata, lakini watu huwa wanazichukulia kiwepesi. Hapa nitakapoanza tena kufumua hizi mbao, mbao nyingine tena kuna hatari tena kuja kuangukia. Kama hapa nafumua bati, mbao zinavunjika na zinaenda kuangukia zenyewe huko kwa jirani. Sasa nitakapoanza kuzifumua rasmi zenyewe mbao, bado kuna hizi kuta nitakiwa nianze kuzivunja. Kwa hizi zote ni hatari sana. Shida yote ikitokea ukuta uende kugonga kule mbao yako uende kuweka ufa wote kwenye nyumba ya jirani, nina jukumu la kwanza kugharamia. Nikirusha juu chuma vibaya huko jiwe likapasuka vibaya likaenda kupiga kwenye bati hapa likatoboa, nina jukumu la kulipia. Kwa hiyo msianze kudharau kazi za sema, oh, kazi ya kufumua si nikupiga tu, nikupiga tu. Kama ingekuwa ni kazi rahisi, kila mtu angekuwa ana uwezo wa kufanya, kusingekuwa na watu maalum kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kubomoa. Yaani hata wewe mwenyewe tu hapo mchoma chips ungeamua kusema ngoja nikabomoe. Yaani wewe mwenyewe ambaye si mfanyakazi wa benki ungesema ngoja nikabomoe, usingehangaika kumtafuta fundi kwa ajili ya kwenda kubomoa, ingekuwa ni rahisi. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa analishughulikia vizuri kwenye eneo lake la kazi, lakini bado changamoto ndogo ndogo huwa zinaweza kutokea vile vile. Yaani hata kama na uzoefu na kazi yako vipi, lakini bado kuna nyakati kuna changamoto za kazi huwa zinaweza kutokea. Kwa hilo tuhakikisha tudharauliane kwenye masuala ya kazi. Sio kazi ndogo hizi hapa, nafanya kazi akili yote nakuwa nawaza vioo, vioo kwa jirani, akili yote nawaza vioo. Nifanya tu makosa, mbao hapa zinakatika zenyewe zikiangukia tu kioo cha watu, nina jukumu la kulipa. Hiyo sio swala jepesi hilo baba.